Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni jijini Arusha na kubwa ambalo lipo ni wataalamu wa kutoa elimu juu ya teknolojia mpya ambayo inalenga kutatua matatizo mengi katika jamii. Wamekutana hapa na lengo kubwa ni kwa ajili ya kutoa elimu ili kupata wakufunzi ambao wanaweza wakasaidia kueneza teknolojia hii na iweze kuleta tija kama ambavyo inatarajiwa. Nazungumza na baadhi ya wataalamu ambao watatuelezea wametoka wapi na nini ambacho wanalenga haswa katika mafunzo haya.
Majina yangu naitwa Erasto Mliuka, ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa Atamizi ya DTBI. Hii ni kampuni tanzu iliyoanzishwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kusaidia vijana wabunifu kwenye masuala ya teknolojia za kidijitali katika nchi yetu ya Tanzania, ambao ni maarufu kama tech startups. Tupo na mradi unaohusisha bara la Ulaya na bara la Afrika. Katika mradi huu tumejikita kwenye teknolojia za kisasa ambazo zinajulikana kwa Kiingereza kama emerging technology, ikihusisha zaidi Internet of Things. Na hii inafanyika kwa ushirika wa nchi mbalimbali. Kwa ngazi ya mradi tuna washirika kutoka nchi tano za Kiafrika: nchi ya Tanzania, Kenya, Ghana, Nigeria, Misri pamoja na Senegali. Sasa sisi kama partner kwa level ya mradi tunakuja na kumbi bunifu tano kwenye kila nchi. Kwa hiyo kwa hizi nchi tano zimeweza kuja na kumbi bunifu 25 za kiteknolojia. Na huu mradi unapenda kuwa na uendelevu wa mashirikiano baina ya makampuni changa ya Ulaya na makampuni changa ya Afrika. Sasa sisi kama DTBI tumekuwa ni wenyeji wa mafunzo ya wakufunzi wa teknolojia, na haya mafunzo yanaendeshwa hapa Arusha kwa siku 5. Yameanza jana tarehe 2 na yataenda hadi tarehe 6 ya mwezi huu wa 4. Na siku ya kilele tunategemea kutakuwa na kuailisha mafunzo ambayo yataahirishwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, na pia atashiriki mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi ambaye ndio mlezi mkuu wa Atamizi ya DTBI na pia ndio mdau mkuu wa teknolojia katika nchi yetu ya Tanzania. Masuala ya teknolojia hizi za kisasa za kidijitali kweli ni mageni katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini kwa huu mradi sasa iniyapata miaka 3. Tulianza 2021 na sasa tuko ukingoni. Na kwa nchi ya Tanzania tumeweza kuanzisha kumbi bunifu za teknolojia tano kwenye mikoa mbalimbali. Moja ikiwepo hapa Arusha, SIDO Arusha, na kuna nyingine ziko mbili Dar es Salaam, Buni Hub ambayo iko chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia, na nyingine iko Dar es Salaam ambayo inaitwa Bongo Tech, na wanajihusisha na hizi teknolojia za kisasa, na nyingine iko Zanzibar, Suza, nao wanajihusisha na teknolojia za kisasa, na ya mwisho iko Iringa, nao wanajihusisha na teknolojia za kisasa. Kwa unakuta kwa level ya mradi tumeanzisha kumbi bunifu za teknolojia tano. Na lakini tunavyoenda kwenye hatua ya mwisho wa kufunga mradi, tumefungua uwigo kwa kuhusisha nchi 13 ili kila nchi itoe kumbi bunifu ambayo inaleta wawakilishi wawili, meneja wa kumbi bunifu pamoja na mtaalamu mbobezi wa kumbi bunifu. Wenyewe wanachukua mafunzo ya kiteknolojia kwa ajili ya kwenda kuimarisha masuala ya skills kwenye ujuzi kwenye nani zao na kuwasaidia wengine ili waje na solution na kwa ajili ya ubiasharishaji wa solution wanazokuja nazo.
Jina langu Dr. Omar Haji, mkuu wa idara ya sayansi ya kompyuta na teknolojia ya habari katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, lakini pia ni mkufunzi wa teknolojia ya Internet of Things kupitia kituo chetu cha ubunifu wa teknolojia ya Internet of Things pale SUZA. Tunashiriki katika mafunzo haya ya wakufunzi wa vituo vya ubunifu wa teknolojia ya Internet of Things yanayoendeshwa na Wazi App, ambapo Lengo la mafunzo haya ni kutujengea uwezo wa kuweza kuimarisha na kuendeleza matumizi sahihi ya teknolojia ya Internet of Things pamoja na kuweza kuitumia katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii hapa Tanzania. Nafasi hii ambayo tumepata, tunashukuru sana kwamba COSTECH ambao ni wasimamizi wakuu wa huu mradi kwa upande wa Tanzania wametushirikisha sisi kituo cha ubunifu cha teknolojia ya Internet of Things pale SUZA tuweze kuchukua nafasi ya kuweza kupata ujuzi zaidi na kutekeleza matumizi mazuri ya Internet of Things.
Ukisema Internet of Things kwa Kiswahili kizuri ni, hebu tafsiri kidogo.
Tukisema Internet of Things tunakusudia ni teknolojia ambayo, hii ni teknolojia ambayo inatuwezesha kutumia vifaa maalum ambavyo tunaviita sensor, actuator pamoja na mawasiliano ya internet kuweza kusimamia vitu mbalimbali ambavyo viko mbali, lakini popote tunapokuwepo tuna uwezo sasa wa kuweza kuvifuatilia kwa karibu zaidi na kujua kinachoendelea na hata kuchukua hatua ikibidi kwa ajili ya kuweka sawa kama kuna chochote ambacho hakiendi vizuri. Kwa mfano, tunatumia Internet of Things kuweza kusimamia matumizi ya nishati ya umeme majumbani. Ukiwa mbali, kama umesahau kuzima AC, unaweza kuitumia Internet of Things kuweza kuzima ile AC au kifaa chochote cha electronic ambacho kinatumia umeme na ukaweza kutumia nishati hii kwa vizuri zaidi na ukaweza hata kusave kiwango cha fedha ambacho unatumia kwenye nishati ya umeme.
Naitwa Makange Manyelo Mramba, ni mratibu wa mradi huu wa HUBiquitous ambao unaendeshwa chini ya DTBI ambayo iko ndani ya Tume ya Sayansi. Mradi huu wa HUBiquitous umekuja na mafunzo kwa ajili ya kusaidia hizi taasisi za kiubunifu ambazo tunaita ni tech hubs, na mafunzo haya yanawafanya hawa watu wapate ujuzi wa kuendeleza hii taaluma ya kibunifu ya IoT. Na endapo taaluma hii itafahamika vizuri kwa hizi hub na zikaweza kufundisha vijana ndani ya nchi, maana yake ni kwamba kutakuwa na faida nyingi katika nchi hii. Moja ya faida hizo, wataweza kutengeneza vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia katika maeneo tofauti. Kwa mfano kwenye kilimo, wanaweza kutengeneza sensa ambazo zinaweza zikaonyesha mahitaji ya mmea. Kwa mfano mbolea, mmea unahitaji mbolea ya aina gani na kiasi gani, na ni wakati gani mmea unahitaji mbolea, lakini wakati gani mmea unahitaji kumwagiliwa. Kwa hiyo hii inaweza kuunganishwa na mifumo ya maji. Kwa hiyo wakati mmea unahitaji maji, mfumo ule wenyewe unajiendesha, unaweza kumwagilia huo mmea na kufunga pale ambapo maji yametosha. Kwa hiyo kutakuwa hakuna upotefu wa maji, na vile vile hakutahitajika mtu kuwepo muda wote na ndoo kumwagilia au na mpira kumwagilia au kuachia maji yanamwagika bila utaratibu. Maji yale yatatoka na yatafungika kwa muda. Kwa hiyo tutahifadhi maji yetu, lakini tutaongeza tija katika kilimo.
Upande wa wafugaji?
Kwa upande wa wafugaji, kwa mfano wafugaji wa kuku, ukiwa na sensors kwa mfano za kuwalisha kuku na kuweza kugundua magonjwa zikafungwa pale kwa kutumia teknolojia ya IoT, ni kwamba mfugaji hatahitaji kuwa kwenye banda la kuku kuwapa maji, hatahitajika kuwa kwenye banda la kuku kuwapa chakula. Mfumo wenyewe utakuwa unawalisha kuku wale, unawapa maji muda unavyostahili, na pia mfumo ule utasaidia kugundua magonjwa mbalimbali ya kuku. Kwa hiyo mfugaji atapewa tu taarifa hata kupitia simu yake kwamba sasa kuku wanaanza dalili za kideri. Kwa hiyo atashughulika na kideri mara moja.
Kwa upande wa elimu?
Kwenye upande wa elimu, hii teknolojia itasaidia sana hasa hasa kwa wale vijana ambao wanasomea masuala mbalimbali, labda Wanahitaji vifaa mbalimbali ambavyo vinahitaji sensors za kuwasaidia katika elimu yao. Kwa hiyo hizo zitatumika na wataweza kugundua vitu vingine mbalimbali, kwa sababu wakiwa na ile teknolojia basi wataweza nao wakabuni vitu vingine ambavyo vinaweza vikawapa kipato, vinaweza vikasaidia katika kutatua matatizo kwenye afya na sehemu nyingine mbalimbali.
Lakini kuna mahali ambapo imeshaanza kuonyesha tija ama imeshaanza kufanyika.
Ndio, tayari tuna vijana wetu hapa tayari wametengeneza mifumo. Kwa mfano Zanzibar, Chuo Kikuu cha Zanzibar pale wametengeneza mfumo mzuri sana kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Lakini tuna vijana wetu hapa Tanzania wametengeneza mifumo kwa ajili ya umwagiliaji ambao unajaribu kupunguza matumizi mabaya ya maji na kuongeza ubora wa matumizi ya mbolea katika mashamba.
My name is Gwanele Ndlovu. I'm the Makerspace Manager of Science Maker Labs in Zimbabwe. So this program from Ubiquitous as well as Wazi Up, we've actually gained a lot of knowledge, including skills upgrade, for example, and we've also got the opportunity to network with other startups from Africa and also get to partner with them and also understand how their business models are and also how we can learn from them, especially in youth. The challenge that we have in Zimbabwe particularly, most of the times if you go to a classroom, it's just theoretical. You just learn your things in theory, you don't get practical or access hands-on learning basically. So with this solution box from Ubiquitous, as well as the robotics kit that we have, is going to give people hands-on education, making them they are giving them skills to be ready for the future, like industry ready, in the sense that in Africa we notice that we produce a lot of engineers that will be unemployed at the end of the day. They can't even make their own projects. For example, you find someone is a software engineer, someone is an electronics engineer, but is unemployed, is not doing anything. It's because of the theoretical approach that was actually used. So with this project, if we take it back to Zimbabwe and actually teach IoT-based as well as robotics hands-on education, it's going to produce future-ready skills. It's going to produce engineers that are ready for industry, as well as they can be able to make their own projects or solve problems in their own community without looking for people.
Kwa mujibu wa wataalamu wa Tanzania, maeneo ambayo teknolojia hiyo imeanza kutumika ikiwemo sekta ya maji, tija imeanza kupatikana, ikiwemo ya kuwezesha matumizi ya luku kwenye maji, mfumo ambao umeanza kupunguza malalamiko ya kubambikiwa ankara za maji. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.